Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza HBABA. HBABA bwana na yeye pia amekuja kutia neno kuhusiana na huu mzozo na hii songo mbingo ambayo imekuwa ikiendelea huko mitandaoni kati ya PAULA, Rayvanny na Faima. Lakini sana sana hii ngoma bwana tunaona kwamba imenoga zaidi upande wa PAULA na Rayvanny. Sasa kwa mujibu wa kitu ambacho HBABA bwana amekizungumza ni kwamba HBABA bwana moja kwa moja amekuja kutoa maoni yake bwana kuhusiana na huu mchongo ambao umekuwa ukiendelea. Ni nini ambacho HBABA anakifahamu na ni kipi ambacho amekizungumza? Niko hapa kwa ajili ya kukuelezea ujue kwamba HBABA amesemaje kuhusiana na hii songo mbingo ambayo inaendelea kati ya Rayvanny na PAULA, na pia vile vile utaangalia comment ambazo wadau wamekuja kuziweka kuhusiana na hii situation the way ilivyo kwa ujumla. Bwana moja kwa moja HBABA bwana ameandika kwamba mimi nawapenda. Ameposti maana hapa HBABA ameposti picha ya PAULA na Kajala. Umeona eh? Alafu akaandika kwamba mimi nawapenda, wewe je? Lifestyle yao naikubali, upendo wa mama na mtoto na ukubali. Wengi mnajiuliza inabidi muwaulize. Umeona ameandika hivyo. Mimi shabiki yao kindakindaki. Jichanganye ni kuchanganye. PAULA mdogo wangu, Kajala dada yangu, tena Masanja family. Akaendelea hapa HBABA kusema kwamba sema nini huyu shemeji mpya Chanuo. Ameandika hivyo, huyu shemeji mpya Chanuo anajipanga kukimbia. Umeona eh? Nimempigia simu Chanuo. Umeona eh? Nimemwambia ukikimbia tunakukimbiza, uliyataka mwenyewe, tulia mtoto mbichi. Nimesikia analalama viakiba vyangu vimeyoyoma, nikamwambia punguza malalamiko, ukulazimishwa, tulia upulizwe. Hicho ndo kitu ambacho amekizungumza HBABA. Sasa kama ni mtu ambaye umesoma Cuba, kama ni mtu ambaye umesoma Cuba hapa nadhani utakuwa unaelewa kabisa kitu ambacho HBABA hapa alikuwa anakimaanisha kwamba huyu shemeji mpya anataka kukimbia na yeye anadai kwamba amemwambia kwamba atulie, maana akikimbia atakimbizwa. Analalama viakiba vyangu na vitu vingine kama hivyo. Hapa sasa anazungumzia kwamba anamzungumzia MARIOO. MARIOO inasemekana kwamba anataka kubounce. MARIOO anataka aachie ngazi. MARIOO ameona mambo ni mazito. MARIOO ameona kwamba mambo ni mazito to the maximum. Hicho ndo kitu ambacho hapa HBABA alikuwa anakiimply. Nadhani utakuwa umeelewa kwamba anadai. Ngoja nikusomee tena kwa mara nyingine ili tuende sambamba. Alafu utaniambia kwamba umeelewa vipi. Amesema kwamba mimi ni shabiki yao kindakindaki. Jichanganye ni kuchanganye. PAULA mdogo wangu na Kajala ni dada yangu, tena Masanja family, akiwa anamaanisha kwamba wote hawa ni Wasukuma. HBABA ni Msukuma, the same thing applies pia Kajala pia ni Msukuma. Okay? Akaendelea kusema kwamba sema nini huyu shemeji mpya, huyu shemeji mpya. Hii Chanuo ni kama jina ambalo amelitumia kuficha makali au kutokwenda direct to the point kwamba anamzungumzia nani. Lakini shemeji mpya ambaye sasa hivi yupo na PAULA tunajua kabisa ni MARIOO. Okay, amesema kwamba huyu shemeji mpya anajipanga kukimbia. Umeelewa? Anasema kwamba huyu shemeji mpya anajipanga kukimbia. Nimempigia simu, nimemwambia ukikimbia tunakukimbiza, uliyataka mwenyewe. Tulia na mtoto mbichi. Nimemsikia analalama ovya kiba vyangu vinayoyoma, nikamwambia punguza malalamiko, ukulazimishwa, tulia upulizwe. Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho amekisema hapa HBABA kwamba anasema kwamba kijana analalamika vya kiba vyake, which means kwamba yani MARIOO bwana viela vyake vinakwenda, vya kiba vinayoyoma. Kwa hiyo HBABA amemwambia kwamba atulie, atulie apulizwe, hakuna kukimbia. Haya bwana, watu wamekuja kuweka maoni yao hapa chini katika comment section kuhusiana na kitu ambacho HBABA amekizungumza kumuhusu MARIOO ambaye yeye ametumia jina lingine kama vile kuficha makali au kupoteza maboya, lakini tumeng'amua. Umeona? Lakini pia vile vile amemzungumzia PAULA humu ndani. Sasa ngoja tucheki comment hapa za wadau. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Mr Champagne, huyu ni mshikaji kutoka kule Burundi ambaye amekuwa anamkubali sana Kajala kwa muda mrefu. Yeye amesema kwamba bwana nyota yao ndio inawasumbua watu. Umeona? Anasema hivyo kwamba nyota ya PAULA na Kajala ndio inayowasumbua watu.
Haya, kuna mtu mwingine amesema bwana, kumbuka tu kwamba na wewe pia una binti tena anakuwa kwa kasi bro. Umeona, huyu anaitwa Selina ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Dori amesema kwamba huyu anaitwa Dori Baby amesema kwamba eti Paula mdogo wangu, amemalizia hapa nyoo, na huo uzee ulionao Paula akawe mdogo wako, ameuliza hivyo. Kuna mtu anaitwa Chosen Boy WCB amesema kwamba hata mimi pia nawashauri kwamba likitokea boya walipige vile vile kama kawaida. Bwana kibunda walipige kibunda, wanaume ni wengi sana, tupo kama nyumbu. Akipita mwenzio na wewe pia alipopita mwenzio na wewe unataka upite, watengeneze haraka, wakati ndo huu. Umeona bwana? Haya, kwa mtu mwingine hapa anaitwa Dege Mwaju amesema kwamba bwana, sema kiki zao ndio watu hawazielewi. Sijui kwa nini, ila ngoja tuone. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana, nimecheka kwa nguvu sana, eti viakiba vyake vinayoyoma. Tahadhari si alishapewa, akae kwa kutulia tu. Umeona bwana? Haya, kwa mtu mwingine amesema bwana, kuandika hivi vitu ni unafiki na udhalilishaji. Umeona? Ameandika hivyo kwamba kitu ambacho HBABA amekiandika ni unafiki. Yeah. Okay, kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba hili jamaa hili sijui lina matatizo gani, amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, hao ni wauzaji tu. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Michael 8366 ameandika kwamba bwana, sasa HBABA, yani Paula awe mdogo wako alafu Kajala awe dada yako. Wanasema kwamba maana yake wewe umezaliwa na Kajala, wameuliza, huyu ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Prince Sharuna 418 amesema kwamba kiukweli hatuna cha kujifunza kwa hawa wadangaji bro. Usiwasafishe watu ambao matendo yao kila mtu anayaona. Hawana pa kujificha hao, hawana pa kujificha hao. Wameisha chagua maisha yao ni kudanga, wabarikiwe. Okay, kwa mtu mwingine hapa ameandika kwamba waache waendelee. Kwa mtu mwingine anasema una binti wewe, acha kwamba una binti wewe, achana na acha kuwazungumzia mabinti wenzio ovyo. Umeona? Kwa mtu mwingine anasema bwana, kwa hiyo kaka Paula ni mdogo wako, Kajala ni mama yako? Ameuliza hivyo. Watu wengi sana wamekuja kuhoji hilo swala ambalo amelizungumza HBABA kwamba Paula ni mdogo wake. Umeona, watu wameuliza kwamba Paula kama ni mdogo wako ina maana kwamba Kajala ni mama yako? Wameuliza hivyo. Yeah. So hivyo ndivyo mambo yalivyo na hayo ndiyo aliyozungumza HBABA. Kama umeelewa kitu ambacho HBABA amekizungumza, bwana, hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tuambie umeelewa vipi. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.